Lo, toba ya binafsi. Mambo yanazidi kuniendea bondeni. Sijui hata nitafuturu wapi. Jirani yangu mpaka leo hajarudi. Eh? Sijui hata niingilie chocho gani. Nachoka mimi, napagawa. Hela sina, biashara yangu nayo inaniendea bondeni. Na hivi nishazoea utelezi ganda la ndizi jirani yangu, basi naye arudi. Hata sijui nafuturu wapi leo. Aha, nilisikia pale kati wanafutulisha. Sawa, ngoja niende huko huko kitaeleweka tu.
Wala sijakosea nyumba bwana, ndio hapa wanapofutulisha. Ndio hapa hapa bwana. Eneo ndio hili hivi. Namna hadha. Nasikia harufu ya tambi, sijui viazi hivyo. Ah. Odi. Odi.
Karibu niambie.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Dada unaingia wapi?
Sogea bwana, mimi nikafuturu.
Dada unaingia wapi dada? Unaingia wapi?
Swamu ya leo ilikuwa kali vipi? Na mimi hapa ninavyokuambia nilikuwa nasubiri kwa hamu na damu nifike hiyo sehemu ya kufuturu. Ili eneo hili leo nafutulisha na hakuna asiyejua hapa mtaa mzima wanajua kama hapa leo nafutulisha. Sasa wewe unaniambia naenda wapi vipi?
Dada, hebu samahani kwanza. Umekosea kwanza, inaonekana umekosea nyumba. Dada yangu sisi ni Waroma, hatufutulishi, hatufutulishi. Kwa herufi kubwa nakwambia, hatufutulishi. Umekosea nyumba dadangu au?
Makubwa bata kucheza msakata, kiumbe mzito wewe. Vitu vidogo vidogo vinakutoa roho. Hasa futari ni kitu cha kumnyima mtu. Hapa mtaa mzima wanajua kama leo hapa wanafutulisha. Mwacha uroho, acha uchoyo wewe.
Dada kana umelogwa, sio bure. Wewe dada ni chizi wewe.
Sifa mwenyewe. Hebu sogea kufungua mlango wewe nije kufuturu wewe. Wewe paka mweusi. Jamani mambo yashaniondea bondeni. Lakini mbona ndo hapa mimi nilipoelekezwa? Niliambiwa kuna geti jeusi. Ah, hapa mambo yashaniendea bondeni. Sasa yote nitafuta chimbo gani hapa ara binafsi? Oh, shamaliza futari hapa. Nitafuta chimbo.
Pungasese, bora hata nilivyokutana na wewe shoga yangu. Maanake unavyoniona hapa, umguu ulikuwa wako wako. Kwa bora hivi tulivyokutana.
Kuna pambe gani unataka kunipeleka nikafuturu wapi udugu wangu? Maana kwa nilipotoka mambo ameniendea bondeni, sijafuturu hapa njaa na nibaruza saumu ya leo ni kali pepe. Tunataka kufuturu wapi?
Shoga yangu bora hata ingekuwa huko kufuturu. Maana sio shida zangu, nishavuka huko unanijua kabisa, sio shida zangu waga hizo. Udugu wangu nilikuwa nakuja kwako kukuambia kwamba hii mimba mimi nataka niitoe. Mimi yamenishinda Pungasese, nashindwa kufanya mambo yangu. Sasa hivi sipati michati. Yaani najionea kichefuchefu kila mchati ninayekutana naye. Sielewi. Sasa najua kila kitu chanzo sababu yote ni hii mimba. Kwa mimi ninavyokuambia hivi nataka niitoe, siwezi.
Betri limeingia kutu. Kidawa usitaki kunishirikisha na dhambi zako. Hizo dhambi kabisa sizitaki. Alafu pia hiyo serikali yenyewe inakataza mambo ya kutoa mimba. Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi kabisa. Alafu ukizingatia huu mwezi mtukufu, we jinamizi nini we Kidawa?
Hiyo serikali iko hapa, hiyo serikali inaniona. Labda wewe na wewe mdomo wako mrefu kachuchunge ndio uende ukaiambia hiyo serikali kwamba Kidawa anataka kutoa mimba. Lakini hapa mimi naongea mimi na wewe tu, hakuna serikali hapa. Huyo Mungu ndo sijui kama anatuona hatuoni atanisame. Lakini mimi ninavyokuambia hii mimba nataka nitoe, siwezi, mimi nakosa hela. Wewe afu nishakujua wewe. Wewe unachotaka nichunde, nianze kuja kwanza kulilia shida mtaani kote unichafue Kidawa ameishiwa. Sitaki, mimi mimba natoa.
Basi utajua mwenyewe changu dole kosa ndoa, mimi usinishirikishe na hizo dhambi zako. Nitafanya dhambi zote ila hiyo dhambi siwezi kushiriki mwezi huu mtukufu. Kacheza unapochezaga. Aka mwenzangu, mambo gani kutiana nakshi mwezi mtukufu?
Pungasese mimi wewe?
Mimi nafanya ufuska lakini nafunga. Alafu anataka kunitia tia nakshi. Aka mwenzangu, wewe nipishege kidawa.
Kweli mjini hamna mashoga jamani. Pungasese mimi leo kuniambia maneno haya. Nitajua cha kufanya ila hii mimba hii sikai nayo. Siwezi kukosa hela mimi kwa vitu vya ajabu.
Kiukweli nikupe maua yako cheusi. Umeniokoa maana pale ningeipata presha ya shamba. Na hii yote hii ni kwa sababu ya uroho wa futari. Yaani kipindi ambacho wewe ulichoondoka ikimini nilikuwa nateseka wewe na tapatapa kishafika muda wa kufuturu. Ah, kiukweli nikupe tu maua yako.
Unajiendekeza vibaya na ndio unataka sasa ujifunze. Unaombaomba unaombaomba unawatahata leo inakuwa juu. Wewe kwani hauna hata hela za akiba? Na maana biashara zako ukifanya uweke hela ya akiba kweli Pungasese?
Kiukweli Shogile, si nimekwambia biashara yangu pia inasuasua kwa sasa hivi, mimi siko vizuri. Ndio maana hivi napata shida. Nimepata shida, nimeteseka mie. Mixer anajifanya mimi msoma dua ili tu nifuturu. Shogile, kuna sehemu nilienda akaniambia nisome dua, basi nikaanza kung'ata ng'ata meno, ng'ata ng'ata meno, akanifukuza. Kabla pale hujakuja kuniokoa nilipopigika pale. Sehemu nyingine nilikuwa nimeenda. Basi, yani ni tabu, ni shida juu kwa juu.
Siku nyingine mimi nitakuacha ili wakufundishe adabu, maana mimi ninapokuwa nakuelimisha na nakupa mawaidha yangu nielewe. Sasa kufundisha watu adabu kivitendo. Yaani pale ningekuacha na kuonea huruma, lakini bado huoneleki huruma. Yaani kama upepo sio pepo jamani, badilika pungasese. Ah, jamani.
Ndio maana nasemaje Cheusi, kiukweli asante udugu wangu, mimi najifunza mengi kupitia wewe. Na nachokupenda, yani huchoki kunifundisha, kunielekeza yaliyo mema. Kiukweli Mungu akuweke sana Cheusi. Wewe ni mtu wa ajabu ambaye sija kukutana naye katika maisha yangu. Na kuchamba na kubaruza, lakini wapi bado ndo kwanza unazidi kunipa mawaidha.
Haya ndio uache kuombaomba. Leo umefunga.
Nimefunga Shogile. Pakufuturu ndo nilikuwa sina, ndo maana nilikuwa napata muhaho kama hivyo.
Nimekuja leo na miogo kama yote, nina tambi na maharage. Tutasaidiana hapo. Ndio utulizane, acha kwenda kuzurura sasa.
Mimi Shogile hata sijafuturu. Hiyo miogo tu ndo tukaipike basi. Nimefuturu maji tu, maana pale hata nilipokuwa kwenye koa pale nilikuwa nataka nifuturu, ndo hivyo nikaanza kupata kipigo. Ngoja basi niingie jikoni hapa nipike iftari haraka haraka. Umeweka wapi?
Yaani punga sasa ana shida huyu.
Jikoni hapo kwa chumbani kwako.
Hebu nisubiri bwana, afu kuingia kwangu mimi sipendagi. Wewe nawe unapendaga nini? Hebu subiri.
Basi njoo ufungue. Umefunga na funguo, fungua basi ndugu wangu. Lakini vipi kwa ulipokwenda huko mkoani kwenu hawajambo?
Vipi mwenzetu, mbona hea hea hivi?
Safi, niambie udugu.
Safi tu, kwema.
Kwema.
Wapi?
Naelekea msikitini.
We Kidawa wewe. Unaenda msikitini nani unaniongopea unamaanisha?
Asa kitu gani? Na ambacho hujaelewa hujasikia kitu gani? Nimekwambia naenda msikitini. Unataka kuanza kunijaji wewe Mungu au?
Sio kwa maana hiyo. Msikitini unaendaje hivi kichwa wazi? Rasta na ulivyovaa hivi. Kweli ndio vazi la kwenda msikitini ili Kidawa? Mtoto wa Kiislamu ndo anatakiwa avae hivyo kweli? Eh? Dini hairuhusu hivyo, afu ni dhambi kubwa sana. Hebu acheni kukufuru jamani, mwezi mtukufu huu. Yaani sio muogope hata laana, sio shida ni nini? Ah, astaghfirullah.
Ako uko kulaniwa mbona wangeshalaaniwa wengi sana? Maana unajikutaga msafi Cheusi, unajikutaga mjuaji, basi wewe kila kitu unajua. Eh? Kila kitu unajua wewe Cheusi. Wewe mpaka sasa hivi tukisema tuhesabu dhambi zako na dhambi ngapi? Kujifanya mtakatifu, kujifanya msafi. Hebu bwana, sitaki mimi.
Hiyo haijalishi. Kila binadamu ana dhambi na ana dhambi zake anazotenda. Lakini huu ni mwezi mtukufu unaheshimika kivyo vyote vile. Yaani kivyo vyote vile Kidawa sivyo hivyo. Hebu badilika bwana. Alafu kila siku naongea na nyinyi, yaani naongea na ule mwenzako. Ni nini? Mbona mwenzako kashaanza kubadilika?
We nikome.
Na jana nimetia huo.
Kwanza ishia hapa hapo, sina mwenzangu. Sina mwenzangu. Nimezaliwa peke yangu, nimetoka tumboni kwa babangu na mamangu peke yangu.
Unamkataa ndugu wako?
Tumekutana kimjini mjini, tutaachana kimjini mjini. Ah, maiza yako mpeleke huyo huyo pungasese, sio mimi. Sitaki. Alafu wakati mwingine ukutana na mimi sitaki. Sitaki, haya makelele yako sitaki. Nitakuja kujazia na watu hapa. Sitaki. Nitakuja kukuzalilisha siku moja. Narudia tena, koma Cheusi, koma. Sasa hivi tena ukiniona pita kule nipite huku. Sitaki. Tutakosana. Nenda bwana, unashangaa kitu gani?
Hebu bwana niache nishangae mimi nakuelimisha na sitochoka kukuambia. Msikitini hivyo. Laana hizi. Yaani na mwezi wa Ramadhani. Watu jamani sio waoga, sio waogopi moto, hawaogopi jehanamu. Mwenyezi Mungu, hebu asaidie. Hapana jamani.
Kuna habari gani? Maana wanipigia simu nginja nginja, nikasema Kidawa huko anaungua moto au
Si huyo Cheusi, nani mwingine? Yaani kaniharibia siku yangu kabisa. Kanitoa kwenye mudi. Kwa kifupi siku yangu nishaiona mbaya leo kwa sababu yake.
kafanya kitu gani jamani?
Wewe unafanya kama umemsahau Cheusi, sio? Cheusi kila tukikutana ni mawaidha. Kila tukikutana ataongea hiki, atasema hiki. Nachoka mimi pungasese. Maana leo tena tumekutana, anaanza kunichambua, oh, sijui mara umevaa hivi, sijui mara ah! Yaani kama vile sana nataka kutupangia maisha. We kuweza.
Kweli nyani haoni mkia wake, na kuistaajabu ya msituni utadioni ya kichakani. Kwani aliyekuwa anakwambia ni ya uongo? Mimi ameniambia vizuri, na kama ningekuwa najua habari zenyewe ndio hizo, basi hata nisingetia ndala nyumbani kwako. Alikuwa anakuambia kitu kizuri, wewe unataka kwenda msikitini hujajistiri. Msikitini unaenda hivi na minywele umesuka hivi, jamani kweli?
Pungasese, usinitafute la rohoni. Usitaki kuamsha sukari yangu kabisa. Wewe hapo umekuja kwangu hapo kichwani una nini? Umejitanda hapo umejistiri, eh? Huna hata mtandio kusema umejistiri. Alafu unanisema mimi. Kumbe nyani haoni kundule eti nikome. Usitaki kuniamsha sukari yangu, nishakwambia sitaki. Maana naona sasa kama nyewe wewe na Cheusi mwaka huu mmeamka na mimi, mwaka huu mmeanza na mimi. Na usipoangalia tutamaliza vibaya. Sitaki tusifuatiliane. Kila mtu na maisha yake, nishasema jamani tusipangiane. Kwa kila mtu na maisha yake, mbona hivyo lakini eh?
Mimi nimekuja kwako hapa sijajistiri kwa sababu nimetoka kule nyumbani kwangu haraka haraka. Kwa ajili ya simu yako tu ilikuwa inanichanganya. Ila sio kama nimependa sijui kutembea bila kujistiri. Mimi sio shida zangu, sasa hivi nimebadilika. Watu mambo yao ndege na viota vyao.
Hey, Pungasese kabadilika. Hey, njoeni. Pungasese umebadilika wewe udugu wangu.
Unauliza unalotweet, hilo jibu pigia mstari.
Hey. Hebu mnitue mimi, niacheni. Sitaki. Niacheni, kila mtu na maisha yake. Kauli mbiu ni kila mtu na maisha yake. Nijistiri, nisijistiri, niende huko msikitini, sijui nisiende mbinguni, kila mtu anaenda na roho yake. Tuachane kabisa, sitaki. Tusifuatiliane. Na kama ndo kilichokuleta hicho, kuanza kunipigia kelele, baada wewe upande wangu na kwa upande wa Cheusi, fanya uchanganye baranga zako, ondoka. Kaungana na huyo shoga yako Cheusi, sitaki.
Sasa kama ungekuwa unayajua hayo wewe mwana arasha uliyekosa basha hapo umeniitia kitu gani? Si ungepambana na shida zako uliko wananiitia nini? Umeambiwa kweli badilika, huu mwezi mtukufu ndo kwanza Shogile umebandika mikope, unaenda msikitini umebandika mikope mama, nywele umeziacha wazi, mabega wazi. Ah, jamani nachoka mimi mama yenu.
Embu bwana.
Badilika. Shangige mstaafu.
Nibadilike niwe mwekundu au?
Utajijua mwenyewe wa pinki mweusi au wenda bana.
Nenda bwana. Ndio maana umenyimwa nyama, muangalie vile. Umekauka kama chapati ilokosa mafuta. Yaani una Cheusi wale wale kama pipa na mfuniko. Yule kaniharibia siku. Huyu tena kaja anajua basi atakuwa upande wangu, shoga yangu tena ndio yuko upande wa Cheusi. Sio mimi sio hata kama naongea kitu gani wewe.
Shogile nia na lengo la kukuita hapa unifundishe namna ya kutia udhu. Mwezi unaenda msikitini kila siku lakini sijui kutia udhu, yani na bagaza bagaza tu.
Haya, leta. Vuaga kwanza vitu vyako, maana huwezi kutia uzu huku umevaa mapete maeleni.
Basi mwezi hata najua.
Yaani unaekaeka wewe.
Tayari hapo Shogile.
Kwanza unaijua dua ya kutia uzu?
Naikumbuka. Nilisomaga madrasa kipindi hicho, naikumbuka vizuri.
Punga sasa usije kuwa unanidanganya wewe. Nacho wapi na wapi?
Nakumbuka nilisomaga madrasa utotoni. Ngoja nikumbuke. Nishatia nia hapo.
Kila sehemu ndio nakwambia utie uzu, na maana unatia mara hizi mara tatu.
Mara tatu.
Tunaanza na mkononi. Dua si unasema unaijua?
Nishatia nia, naikumbuka vizuri.
Utakuwa unaongea mwenyewe.
Wapi sana naanza wapi?
Mkononi mara tatu. Mdomoni mara tatu. Puani mara tatu.
Shogile. Mbona nishaanza kuchoka sasa mimi?
Makubwa astaghfirullah. Hivi Punga sasa unaongea vitu gani eh? Kwanza natakiwa ujue kwanza ukiwa unatia uzu, utakiwa kukatisha, unatakiwa uendelee moja kwa moja mpaka umalize. Yaani hapa tena tunatakiwa tuanze tena upya. Hivi kweli utaweza kweli wewe Pungasese wewe?
Tunaanza tena upya. Ah, kiukweli mimi Shogile nimechoka, yani mara tatu mara tatu nimechoka.
Punga sasa msalie mtume bwana. Hivi unajua unapata dhambi, alafu mimi nimekuja kusimama hapa nimepoteza muda wangu na kuelekeza wewe. Ni nini maana yake sasa?
Cheusi, yani usipofungua msikiti mwaka huu basi tena, maana una maneno mazuri, mawaidha yako pambe. Na uendelee hivyo hivyo Shogile. Sio kisha mwezi mtukufu tena na Mungu unampiga kikono nge, haitakiwi. Tuendelee. Sasa tunaanza mwanzo.
Tunaanza mwanzo, unatakiwa uelewe mpaka tumalize. Uzu haikatishwi.
Ah, haina manyepe manyepe.
Hapana jamani. Mara tatu.
Shogile huyo. Niambie.
Ndio sasa hivi saa 7 unapigaje mswaki eh? Mwezi wa Ramadhani huu hapo ukishajijua umefunga utakiwa kupiga mswaki muda unapopitiliza. Ungeamka asubuhi ukapiga zako mswaki asubuhi. Saa hizi kabisa inaendea magharibi unapiga mswaki. Vibaya bwana. Alafu ushaniambia umebadilika.
Mi wala sikufahamu Shogile. Kiukweli nashukuru pia kwa kuzidi kunifundisha haya mambo. Ndio nimetoka kudamka muda huu. Kwa hiyo nikasema nipige mswaki, wala hata sikujua kama ni haramu.
Basi ndo umeshaelewa ni haramu. Amka asubuhi mswaki zako. Muda ukishapitiliza utakiwa kupiga mswaki. Ramadhani ikisha ndo unaweza hapo sasa upige mswaki muda wote unaojisikia wewe.
Hapo nimekuelewa. Kwa hiyo kumbe muda huu nikipiga mswaki kama na ni haramu kwa ajili ya saumu yangu.
Unatengua saumu yako.
Nashukuru jirani, Mungu akuzidishie kwa kweli.
Na nimekutafuta kwetu tukachukue kuni, maana leo nataka nibandike maharage hapo tupike futari ya miogo na maharage.
Mungu akuweke. Haina manyepe manyepe, kwani si ndio hizo umekuja nazo?
Ila sasa hapa pungasese itabidi kifika chungu cha 15 itabidi tufanye nini? Tuanze kufutulisha. Nataka nifanye hivyo.
Ah, sawa, haina shida. Mimi sio kama nina pesa udugu wangu, labda kama utafuturisha tajiri.
Wewe usijali, ila mimi nataka tu yani usio unaondoka, usio unazurura. Tu tunasaidiana kama unavyoelewa.
Haina shida. Basi jirani, mimi mswaki ngoja nikaweke ndani, maana hiki ulichoniambia dada nilikuwa sikifahamu.
Haya, usijali.
Haya, nakuja basi, wewe anza kuwashashaga moto hapo.
Sasa hebu ni nini basi una mafuta tatu humu ndani uniangalizie maana hizi kuni mbichi.
Shogile mwezio, yani niko obvious na silesi, kuna mambo yangu hayaendi sawa hata kidogo. Si unajua biashara ya uji nimeachana nayo. Kama vile ulivyonishauri, uliniambia mwezi huu mtukufu niuze uji jioni, lakini mimi nimeona hapana, ngoja niachane nayo. Sasa kuna sehemu nataka nifungue kiofisi. Kama iko kiofisi iko kinahitajika niwe nalipia kwa mwezi shilingi 50,000. Sina 50 nyeusi cheusi. Hata sijui inaanzia wapi. Nikasema nani wa kunisaidia huku na huku? Msamaria mwema udugu wangu Cheusi. Hapa ninavyokuambia ndo nimetoka hapo kwenye kuangalia kwa kibanda chenyewe. Nimekiona kibanda kizuri kabisa safi, sehemu ambayo naweza nikafanya biashara na biashara zangu zikatoka. Hivyo naomba kama una shilingi 50,000 fanya kunikopesha.
Sasa pungasese, tumetoka kuongea jana pale nimekwambia kwamba mimi hapa ni chungu cha 15 ndo nataka nianze kufutulisha. Na hapa ndo nahangaikia hizo hela za kufutulisha na ndo ninazo. Alafu pia iko kibanda unataka ufanye biashara gani?
Nataka nifanye tu biashara nyingi nyingi tofauti tofauti. Si unajua mimi mwanamke mjasiriamali. Nataka niweke vinguo pale, vya kudamshi, vijola, mabaya.
Sasa
Yaani changanyikeni. Ila kuna kitu nimekumbuka. Kuna sehemu wanatoa mikopo. Niliambiwa pia kama nitahitaji mkopo niende, ila nahitajika mdhamini.
basi haina shida. Yaani mimi nipo ndugu wako. Sasa mimi kuna shida gani? Mimi nenda kukudhamini na hela upewe.
Umeweza bila nguvu.
Na kwa sababu tu umebadilika, nafanya hivi kwa sababu umebadilika, unanisikiliza, unafuata misingi ya dini. Lakini isingekuwa hivyo, wala nisingeweza kukusupport na sisi.
Cheusi, we mtu wa maana sana. We mtu wa maana. Na mimi nilikuwa najua kuna watu wa kunikatalia jambo langu, lakini sio wewe. Mimi udugu wako wewe, pamoja na kufanyia na kutangazia mara sijui Cheusi afunge, si nizoee mwezio.
Hebu acha mambo bwana, ishapita, tunakumbusha kumbusha vitu kama hivyo mwezi wa Ramadhani huu bwana.
Na nishabadilika. Kikubwa hapo Shogile, nataka tupate passport size na barua serikali za mtaa, tupeleke jioni ile, kesho nikachukua hiyo pesa.
Basi haina shida. Mimi mbona humo ninazo passport size, nishi kuchukuaga mkopo. Wewe unachukua kwa nani kwani?
Si hapo kwa mwana msoko hapo.
Ah, sasa yule ananijua, ananifahamu vizuri. Na passport size zingine za kwangu ziko pale, haina hata shida. Ni hela ushapata pungasese. Ila sasa ndio ufanye biashara, uache ujinga ujinga wako.
Jamani. Mitano tena Cheusi. Nafanya biashara udugu, mimi nitafanya kitu gani tena kingine? Sitaki dhambi, sitaki nifanye mambo ya ovyo, sitaki uibilisi wala nini udugu wangu.
Na mimi napenda na furaha, ila sasa ndio nitapuuza jamani. Sasa ndio tutakuwa tunashinda kwenye biashara zako. Mimi nitakuwa naongea na nani?
We naye huo unakuja kwenye biashara yangu tu tunapiga piga story, wewe kuja kwata kunisomea somea dua, wateja wazidi kumiminika. Basi shughuli fanya kama kumuona unaandaa futari hapa muda huu haraka haraka afu twende.
Yaani leo najisikia uchovu, naona yani somo ujue ni kali. Yaani hapa nataka ufanye nini unajua? Yaani tufutule hata nini? Ah, chapati tu na maharage tupike tu haraka haraka.
Chapati na maharage sawia.
Kweli.
Haina manyipe manyipe.
Basi utakoroga uji.
Wewe si unajua tena ndo mtoaji pesa, mpikaji iftari, mimi nitasema nini udugu?
Usijali bwana.
Ai. Sio kwa rosto hii. Kumbe niko nishasha. Betri limeingia kutu.
Subhanallah. Pungasese. Mwenyezi Mungu tunusuru sisi na haya matatizo. Pungasese unavuta bangi mwezi wa Ramadhani. Mama astaghfirullah.
Sasa mimi na rosto zangu, mimi nifanye nini?
Yaani kwanza mimi hata sikutegemea kama ungekuwa unatumia hivyo vitu. Wewe sio umebadilika, lakini shoga yangu. Bangi ya alamu, yani afu mwezi wa Ramadhani mtoto wa kike unaharibika pungasese. Mbona kila siku nakupa mawaidha unashindwa kunielewa? Jamani, hebu kwanza tupa bwana, hebu tupa.
Mimi niko mwezini.
Mwezini unahusiana nini na kuvuta bangi? Eh? Mwezi ukiwa mwezini nimeshakuelekeza toka siku ile, ukiwa mwezini sio kwamba ndio ufanye mambo ya kijinga.
Ah, unajizima data eh? Wewe mwenyewe uliniambia unapokuwa mwezini unaweza kuendelea mambo yako mengine kama wewe siku ile ulikuwa mwezini ukawa unajilimbwasa, na mimi niko mwezini na kula burudani zangu. Shida iko wapi? Kwa raha zangu shida zako.
Pungasese, kuwa mwezini sio kufanya hayo maovu. Kuwa mwezini unaendelea kutenda mema, isipokuwa ni ule mwezi tu ndio unakustopisha kuswali, kufunga. Acha bwana kufanya hivi, lakini pungasese, mbona ufanani jamani?
Jamani, niko mwezini. Unielewi? Wewe mwenyewe ndio ulinifundisha ukiwa mwezini mambo mengine yanaweza kuendelea.
Hebu tupa hiyo bangi pungasese.
Mimi niko mwezini bana.
We pungasese wewe. Hebu tupa jamani. Mwenyezi Mungu mnusuru jamani, shogangu nini hiki jamani? Mbona kila siku matukio makubwa? Leo bange tena nyumba hii hii na watu wanaswali humu, muda mwingine tunafutulisha humu watu kweli. Pungasese hapana. Pungasese wewe.
Awe. Aya we, chapa kile viujinga ukutoke. Aya we, aya we. Chapa kile viujinga ukutoke. Aya we, aya we.
Pungasese.
Chapa kile viujinga ukutoke.
Ukalukwa na akili. Pungasese.
Aya we.
We jamani punga. Nawe no so punga. No, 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 no. Punga, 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 punga sese. Kare tare tabala. Punga sese. Wega faka wasta. Punga sese. Punga, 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 punga sese. Kare tare tabala.